Sitona katika wadi ya Kapyego, kaunti ya Elgeyo Marakwet inalilia haki baada ya mwanao wa kiume kuuawa na wezi wa mifugo na kisha wezi hao kutoroka na idadi ya mifugo isiyojulikana eneo la Kerio Valley. Kifo cha mwendazake Felix Kimaiyo aliyekuwa anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu kinajiri baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuzuru eneo hilo hivi majuzi na kuapa kuzidisha vita dhidi ya uvamizi wa mifugo eneo la Bonde la Ufa.
Ng'ombe nalima huko hakuna usalama.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Davis Biwott, MCA, na tuko hapa kwa huzuni mkubwa sana kwa ajili ya kijana ambaye aliuliwa na wale wakoo wezi wa mifugo Chepwoko na wakaweza kuchukua ng'ombe. So mimi kama kiongozi tulikuwa tumekubaliana wote kwamba tunapenda amani. MCAs wa West Pokot tumekutana na waziri siku 3 kabla hiyo ndege nyeupe kushuka Kipsitona Kapushin.
Leo hii tuko hapa mochari kutoa mwili ya kijana ambaye aliuawa. Na tunaposimama hapa, kijana huyu ambaye ameitwa university angejoin mwezi wa 9, tunaipoteza kiholela. Na ningependa kuomba serikali kitu moja, kwamba serikali mko na haki ya kulinda wananchi na mali yao. Kama vile tumeambiwa hapa, hii incident ili happen almost 600 meters tu kutoka kambi, na response haikufanyika ile timely, na ng'ombe yote imeenda. Mimi ningeomba serikali kitu kimoja, tafadhali waziri wetu Kindiki, wewe ulishuka hapo Kalia, haijapita wiki moja, but 3 days baada ya wewe kutoka, kuna ndege ililand hapo. Na wakati ndege ililand hapo, immediately after like 6 hours kuondoka saa 12, by saa 3 kesho asubuhi mtu anauawa. Na hii incident haija happen mara moja. 2019 alikuja Kapushin Monday, Tuesday kijana kutoka Kamoi anaitwa Kitum akauawa. 2022 akakuja the same place, kijana ya Petaikwang akauawa. Juzi amekuja Monday baada ya Kindiki kuondoka, kijana tena ameuawa. Sasa tukajiuliza, ni nini huyu mtu anajua na hii ukora? Ama ni coincidence? Hata kama ni coincidence, inaweza kuwa hii incidence tatu. Na the moment akiland na ndege yake, hii kitu ina happen. Because hata tumeintermarry, tumeintermingle, tumeishi pamoja, huwezi tofautisha. Lakini the moment huyu akikuja, kuna shida. Lakini suluhisho ya kudumu, tuliambia Waziri Kindiki juzi, utusaidie uweke KDF Kamologon.